Course ni A Town, A City, moja kati ya miji ambayo baadhi ya wasanii wana appreciate kinoma noma, ni mji wenye vibe pia. Tarehe 18 Oktoba 2023 inaenda kuweka historia pia. Wasafi Festival ime take over. Na nipo hapa na fundi manyumba Bilevo Babalevo, moja kati ya wasanii ambao wamesha perform pia, atupe experience yake, nini ambacho amekiona kwa wakazi wa Arusha na utofauti gani ameona kwa wakazi mara tu baada ya Wasafi Festival kupita baadhi ya mikoa. Kwa Arusha imekuwaje? Babalevo, mambo vipi?
Mimi I'm so happy, tumefanya kazi Arusha, tumefanya vyema na Mungu ni mwema. Mafanikio ni makubwa kwa sababu ukipata vibe Arusha unashukuru Mungu. Huu mkoa ni hip hop. Kama mkoa ni hip hop, so alafu wewe ukafika ukaimba nyimbo zako za kuimba imba na nini na watu wakaimba na wewe, ina maana wanakupenda kutoka moyoni. Vinginevyo wangekutupa. So I'm so happy kuona vibe la Arusha na I respect that.
Okay, unawa respect kinoma noma, ni unawaheshimu pia. Ni mji wa hip hop, lakini baadhi ya ngoma zako pia tumeshuhudia ni ngoma fulani hivi ambazo ukimixa mapiano za kubang bang, za ngoma za vibe of course. Kama ni mji wa hip hop, Babalevo amewaza kitu gani ama amefikiria kitu gani kuwa surprise watu wa Arusha ili kuendeleza jadi yao kama ni mziki wa hip hop? Tarajia kitu cha tofauti kwa Babalevo.
Tumesha perform Arusha na wameona tumeimba kwa mara ya kwanza Arusha wimbo Amen ambao nimemshirikisha Diamond Platnumz. So
Ya, unafikiri moja kati ya sababu ambazo zimechangia wewe usiende kwenye hiyo mikoa, lakini ukiangalia Babalevo unapomtaja Diamond Platnumz, basi Babalevo lazima awe nyuma kama mtu ambaye anamsupport kwa hali ya juu na watu wanakukubali collaboration yako pamoja na Diamond Platnumz. Nini sababu kwa baadhi ya hiyo mikoa kutokwenda, au ni majukumu mengine kama wanavyosema kwamba una mambo mengi sana?
nilisafiri kwenda Dubai kwa ajili ya shughuli zangu za kama ambassador makampuni, nafanya kazi za kampuni nyingi, nilikuwa kule na Album Mega Store, Silent Ocean, Kilimanjaro Star Cargo, wote walinisafirisha huko na bado kuna safari zingine zinakuja kwenda kwenye nchi zingine tofauti tofauti. So nimefanya kazi ya watu, nimefanya kazi vyema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Hatujazoea jambo kama hilo, Babalevo kusafiri mwenyewe, lazima awe na partner wake yule ambaye wanasapotiana kinoma noma. Nazungumzia watu ambao ukitaja Babalevo na watu ambao wanafuatiliwa sana, ukimtaja Babalevo basi huwezi ukaacha kumtaja Mwijaku na watu wengine. Baadhi ya makampuni pia yamekuwa akiwatumia. Ni kwa nini Babalevo umesafiri kwenda Dubai kwa ajili ya kibiashara na makampuni ukamwacha mwenzako pia? Kuna utofauti hapo katikati au ni jambo gani limechangia?
Mimi sifanyi kazi tena na Mwijaku kwa sababu ya tatizo la kumsema vibaya Diamond Platnumz, na hiyo kwangu mimi naona ina take over. Yani ni kama anataka kuniharibia sehemu ambayo mimi naitegemea kwenye maisha yangu, so nimeacha kufanya naye kazi.
Unafikiri haitachangia kupunguza credit kwa mashabiki zako? Sababu tumezoea kuona Babalevo anakaza, yani ni mtu ambaye hakubali kushindwa, na mmekuwa na ushindani mkubwa sana na Mwijaku mara tu baada ya kusema kama hivi kwenye media kwamba
Nishasema sifanyi naye kazi, kwa kama kuna tatizo lolote litatokea tutapambana nalo, kwa sababu unapoacha kufanya kazi kuna baadhi ya vitu vitakuwa tofauti, tutapambana nayo, lakini najua itakaa sawa kwa sababu mimi ni powerful, mimi nimewafundisha kazi vijana wote, so I know how to deal with it. Kwa nitapambana nalo na litaisha bila wasiwasi wote.
unafikiri kati yake na wewe pia nani ambaye anamappreciate mwenzake pia? Sababu juzi kati alizungumza, alikuwa Ufaransa pia.
Don't ask me about yeye.
Okay.
Hatuwezi kufanya interview kwa kumzungumzia yeye, achana nayo.
Yeah, of course tuzungumzie kwenye Wasafi Festival tuendelee. Umeshatazama kwa sababu mara tu baada ya Babalevo kupata nafasi kubwa kuwa karibu na Diamond Platnumz, kuna baadhi ya vitu vimeongezeka kwako?
Maisha yangu yote yamebadilika, kila kitu changu kimebadilika na maisha tofauti na nilokuwa nayo zamani. So kuna vitu vingi vya thamani nimepata. I respect that na ninashukuru kwenye hilo. Namshukuru sana Diamond Platnumz, namshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha naye. Thank you.
Yes, of course.